Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda, mtoa hoja ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa fursa hii kuchangia hoja ya kamati yetu, na naishukuru kamati kwa kazi walioifanya na mambo walioibua. Lakini Mheshimiwa Spika, naomba nitoe maelezo kidogo. La kwanza, kamati inasema kwamba, na nukuu kwenye taarifa, kwamba wakati akitoa maelekezo yake Mheshimiwa Waziri alisema kwamba bodi ya mikopo ya elimu ya juu inamkwamisha. Niliyosema hapa yako kwenye Hansard. Sikusema maneno hayo, nadhani ni kughafilika. Mheshimiwa Spika, ninaomba iondolewe kwenye taarifa. Na nilivyokutana na kamati tulizungumza, niliwaeleza kwamba ile kamati ya kupitia mikopo ilishaanza kazi, na kwa kweli ilianza kazi kabla hoja iliyotolewa hapa kuhusu mikopo ya elimu ya juu. Na mtoa hoja wakati ule Mheshimiwa Ezra alinukuu siku naongea na vyombo vya habari kwamba atakayekwamisha kazi ya kamati hii nitakula kichwa. Na nilisema vile kwa sababu nilikuwa nataka nione spidi ya kazi inaongezeka. Sasa hata ukienda hata Mheshimiwa Spika, ukienda kwa whatever explanation kuanzia tarehe 12 mwezi wa 7 mpaka 31 mwezi wa 10, lakini kamati ile ilikuwa tayari kufanya kazi mwezi wa 9 on record, na ilipeleka proposal na ilikuwa tayari kufanya kazi mwezi wa 9, haikuanza kufanya kazi, na wale watu wameajiriwa sehemu nyingine wakawa wametawanyika. Na kamati iliniuliza, wewe bodi imekukwamisha? Niliwaambia bodi naimudu, ikinikwamisha mimi nitaishughulikia, siji kushtaki bungeni hapa, na sikushtaki bungeni. Wakaniuliza, ulitumia neno resistance, kwamba resistance uliyoiona inasababisha uamini kwamba huenda kuna ulikuwa unamaanisha nini na resistance? Kwa sababu sikusema bodi wala sikuitaja bodi. Niliwaambia moja, sikuridhika na spidi, nitaeleza kidogo. Lakini pili, nilieleza na nilieleza hapa leakages ya taarifa mitandaoni ya barua zinazotoka kwenye bodi na maelezo kwamba hapa Mkenda anafanya witch hunting, anataka kuweka Mchaga sijui kuongoza, aache kufuatilia huku yeye atafute hela ziongezeke zaidi. Sasa ile hisia huwezi kujua, na hata sasa hivi siwezi kujua leakage inatoka wapi, lakini fact of the matter is mimi kazi yangu na CAG ameeleza kwamba oversight ya wizara kwenye bodi ya mikopo si nzuri sana. Kwa hiyo kazi yangu ya ku exercise oversight, sio witch hunting. Na uzuri clip zipo. Mara mwisho nilipokutana na bodi tarehe 5 mwezi wa 9 nadhani niliwaeleza nikasema sina haja ya kumuumbua mtu. Hii ripoti ni ya waziri na ni ya bodi. Tunataka kuangalia wapi tunaweza tuka improve. Ripoti ni ya waziri na ni ya bodi. Tunataka kuangalia wapi tunataka. Sasa mtu anapodhani kwamba ni witch hunting au nataka kumuondoa mtu, siwezi kuelewa. Lakini pili, na hili sikulisema.
Mheshimiwa Waziri, ngoja nikuongoze kidogo. Ukitoa maelezo yale ambayo hayako kwenye hii taarifa na michango ya waheshimiwa wabunge kwenye hoja hii, utataka tena tufungue, watu watataka kujibu tena hoja hizo, na ile board haitapata tena fursa ya kuanza kujibu haya.
Basi mheshimiwa. Na kujieleza.
Kwa hiyo tutakuwa tunaenda mbele tunarudi nyuma. Kwa hiyo nikuombe ufafanuzi umepewa muda, hoja zile zilizotolewa na wabunge hapa baada ya kuwa kamati imeleta taarifa na zile za kwenye taarifa ambazo wewe unataka kuzitolea ufafanuzi, ili tuwe tumejielekeza kwenye jambo lililo mbele yetu.
Haya, mheshimiwa. Taarifa. Asante Mheshimiwa Spika, nitafanya hivyo. Kwa hiyo cha kwanza, sikuja kuishtaki bodi humu, sina haja ya kuishtaki bodi, bodi ninaimudu, na wala sikusema kwamba bodi inanikwamisha kama ilivyoandikwa hapa. Neno resistance nilieleza vizuri kwenye kamati, na nilieleza mambo ya speed, nilieleza mitandao, lakini vile vile maelezo ambayo nilikuwa nimeyapata ambayo sikuridhika nayo na kamati niliwaeleza vile vile kwamba waliambiwa na kamati fulani ya bunge kwamba kamati yangu ivunjwe. Tulivyotafuta maandishi hatukuyapata. Lakini kitu cha muhimu Mheshimiwa Spika ni kwamba kazi imeanza Tarehe 31 imeanza na lazima niseme ukweli, kamati inapata ushirikiano mkubwa sana na bodi, na nimeongea nao hata leo kwamba kazi inaendelea vizuri sana, wanaendelea na Watanzania wote wanaosikiliza wajue kwamba tutajaribu kuchambua na kuelewa kwamba tunavogawa mikopo kama kweli tunagawa kwa haki, mahali ambapo pana mapungufu tutaweza kuparekebisha. Mheshimiwa Spika, lazima niseme vile vile kwamba swala kubwa ambalo hata CAG alizungumza na kila mtu alizungumza hapa ni swala la kugawa mikopo kwa haki. Na kamati yenyewe hadidu za rejea kama ulivyouliza, ya kwanza, kwa sababu ni wataalamu wa mifumo na ni wataalamu wa programming, ni kwenda kuangalia takwimu na kuziprogram kuhakikisha kwamba kila aliomba mkopo, sio sample, kila aliomba mkopo na vigezo walivyonavyo.
Taarifa, Mheshimiwa Spika. Taarifa.
Mheshimiwa Waziri, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Kasalali Mageni.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Nataka nimpe taarifa mzungumzaji kwamba anaposema bodi hakuna shida kati ya waziri na bodi na hakuna ukwamishaji wowote, nataka nimpe tu taarifa kwamba kamati hii iliambiwa ikaketi na Mheshimiwa Spika kwa sababu ilionekana bodi ya mikopo ilikuwa ina maelekezo ya waziri yalikuwa yanakumbana na upinzani, ina maana kulikuwa kuna tatizo. Na sasa inapoonekana wote hakuna tatizo, inaonekana hakuna sababu hata ya kujadili hii ripoti ya kamati na hakuna hata sababu ya kuwepo hii kamati kwenda kukaa na kutumia hela za umma. Kwa taarifa ni kwamba tatizo lipo na kwa mujibu wa maneno yake na maelekezo ya Bunge.
Mheshimiwa Profesa Mkenda, taarifa hiyo.
Mheshimiwa Spika, hii taarifa sipokee, na nimeeleza kwamba nilikuwa at some point nilikuwa sijaridhika na spidi ya utekelezaji. Ile kamati ilikuwa tayari kufanya kazi mwezi wa 9.
Mheshimiwa Spika, taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Elibariki.
Mheshimiwa Spika, kwa nia njema tunabidi tuisaidie hii nchi. Waziri amepewa dhamana ya kusimamia wizara. Kuna some extent anasema hakuwa ameridhika na utendaji wa bodi. Why did that matter come in the parliament? Hilo jambo kwa nini limekuja bungeni? Kwa nini waziri on his own asichukue hatua kwa bodi mpaka lije bungeni?
Waheshimiwa wabunge, tuwe na utulivu. Tuwe na utulivu. Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, nilikuwa sijaridhika na spidi ya kazi. Nikatoa onyo publicly, sio humu bungeni, na kazi ikaanza, na ushirikiano ni mkubwa, na ndio jukumu langu. Nilizungumza in public na labda nikoti maneno kwamba atakayekwamisha kamati hii nitakula kichwa. Iko ndani ya uwezo wangu na nilizungumza hivyo na kamati imeanza kazi.
Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge, tumpe muda achangie. Labda jambo, ngoja nifafanue jambo moja ili tumpe nafasi aweze kuchangia. Mheshimiwa Waziri, jambo ambalo lilipelekea kamati kwenda kukusikiliza wewe na board ni kwamba hapa ndani tulikuwa tunajadili hoja ya dharura ambayo ilikuwa inahusu mikopo. Mheshimiwa Waziri, ukapata nafasi ya kuchangia. Maneno yale uliyoyasema ndiyo yaliyopelekea board kuambiwa itokeze mbele ya kamati na wewe uende mbele ya kamati. Kwa hiyo ndio maana nimesema kwa yale ya ziada, kwa sababu taarifa ya kamati hii ya utendaji kazi wake na mapendekezo yake yatakuja Januari. Kwa sasa tujielekeze pale kwenye maneno ambayo yalipelekea kamati kuambiwa ikakutane, kwa sababu ndio taarifa rasmi za bunge zinayo hayo, zinayo uliosema waziri, zinayo maagizo niliyotoa na kamati imeleta taarifa. Mimi naenda na wewe vizuri, kuna maneno umesema humu kwenye kamati yaondolewe, kwa hiyo naamini mwenyekiti atakuja atoe hapa ufafanuzi. Ukitoka tu nje ya hapo ndo hizi taarifa zinazokuja Mheshimiwa Waziri. Hizi taarifa zinazojitokeza ni kwa sababu yani unaenda kwenye maelezo ya ziada ambayo hatutapata muda tena wa kuanza kufuatilia uhalisia wake. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, muda wako bado unalindwa, karibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Nimekuelewa na kushukuru kwa mwongozo wako. Kwa yako mambo yangu ya kazi yangu niliyasema nje ya bunge wakati naongea na press, na yale niliyasema humu.
Na yale niliyosema humu nilijaribu kuyafafanua kwenye kamati kwamba alikuwa na maana gani, kama nilivyoeleza ni hayo nilikuwa najaribu kuyaeleza. Lakini bado tunarudi tena kwenye hoja ya msingi kwamba Mheshimiwa Spika, kazi ya ile kamati ni kujaribu kuhakikisha kwamba mikopo ya wanafunzi inagawanywa kwa haki. Nadhani hata ukiangalia kwenye ripoti ya CAG imesema wako yatima ambao wamekosa mikopo. Kwa hiyo kazi ile na waheshimiwa wabunge, wakati tunajadili bajeti yetu, haya mambo yalikuwepo na wabunge wengi walipenda tuyafanyie hiyo kazi. Kwa hiyo cha muhimu sasa hivi ni kwamba kazi inafanyika na ushirikiano upo, na ile kamati imetoa communication strategy. Mtu yoyote mwenye taarifa za ziada atapeleka kwenye kamati. Naamini kazi hiyo itakapokamilika tutakuwa na fursa nzuri sana ya kuboresha namna ya kutoa mikopo. Kwa hilo ni kubwa na nadhani hatutakiwi kutoka kwenye reli huko. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Spika, labda nieleze kidogo tu kuhusu TOR ambazo ulikuwa umesema hadidu za rejea, kama sijui ni wakati wako wa kuzieleza hapa, kwa sababu kazi kubwa ile ni compliance, kwamba vigezo ambavyo vimetangazwa, muombaji anapoomba mkopo anavisoma kwenye tovuti kwamba nikiwa na hivi naweza nikapata mkopo. Je, ukiomba na unakidhi hivyo vigezo unapata mkopo? Kama nilivyosema wakati ule, hata kama vigezo hivyo bado vina mashaka, ni vizuri kwanza tuvitendee haki, tuvifanye hivyo. Lakini la pili, tunahitaji, na iko kwenye CAG report, kuangalia taarifa zipi za ziada tunaweza tukazitumia kwa ajili ya kuimprove means testing, na hiyo wanaifanya. Lakini tumefanya kazi na board kama ninavyosema, na wenyewe wameongeza TOR zao kwa sababu kuna kazi wanataka kuifanya, na mimi niliridhia na nataka kutoa tena taarifa hapa. Kamati iko kazini, inafanya kazi vizuri. Speed nilikuwa sijaridhika nayo, sasa hivi naridhika na kazi inavyokwenda na bodi. Na nisiporidhika, hatua za kuchukua ziko ndani ya mikono yangu, Mheshimiwa Spika. Nashukuru sana.
Aya, asante sana.